Swali labda nijaribu niwaulize kwa namna nyingine. Ni nani awezaye kuizuia injili ya Yesu isihubiriwe?
Hayupo, hayupo awezaye kuzuia injili ya Yesu isihubiriwe.
Eh? Kweli nilitarajia nitapata majibu mazuri, kumbe hakuna majibu kabisa. Labda niwaulize watu wengine na ninyi waumini mnipe majibu mazuri ikiwezekana. Ye. Na ninyi yampa masuka.
Hayupo, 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 hayupo kabisa. Tangu zamani injili ilikuwa ikipingwa pingwa, waliuawa manabii pamoja na mitume. Wako mashujaa wa imani waliochinjwa na wengine kuchomwa moto. Lakini jinsi walivyouawa ndivyo injili ilivyotapakaa na kuzidi kusambaa duniani kote. Biblia zilichanwa na kuchomwa moto, lakini injili ilizidi kupamba moto. Tangu zamani injili ilikuwa ikipingwa pingwa, waliuawa manabii pamoja na mitume. Wako mashujaa wa imani waliochinjwa na wengine kuchomwa moto. Lakini jinsi walivyouawa ndivyo injili ilivyotapakaa na kuzidi kusambaa duniani kote. Biblia zilichanwa na kuchomwa moto, lakini injili ilizidi kupamba moto.
Hii ni dharau kabisa ya wananchi. Labda nije na mbwembwe zingine tunaweza tukaelewana. Ninyi naona mnatania. Hivi wenye mamlaka hawawezi kuizuia injili isihubiriwe? Yebagamo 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 woho.
Hayupo, hayupo wa kuzuia injili isihubiriwe.
Kweli katika uchunguzi wangu naona mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa,
Hawezi, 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 hawezi.
mtendaji kata, mkurugenzi, tu hata meya ana hera wewe. Tuache utani. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hata wakuu wa polisi tu wanaweza. Leo hii mgambo akishuka kuizuia injili.
Hawezi, hayupo wa kuzuia injili duniani kote.
Kweli nimeamini injili ya Yesu kama huwezi ukaizuia wewe mwananchi wala mwanadamu yeyote aliyoko hapa Tanzania. Katika uchunguzi wangu ule wa hali ya juu kupita hata mawingu, naona wanaoweza kuizuia injili ni mawaziri wa mambo ya ndani, mawaziri wa jeshi la ulinzi, mawaziri wa sheria na katiba, wakuu wote wa majeshi, mawaziri wa mambo ya nje.
Hawezi, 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 hawezi.
Nyie na wakuu, marais, acheni dharau. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kweli mnacheza ninyi.
Hawezi, hawezi.
Sasa rais wa Marekani ndiye kiboko. Akija na ndege zake na vifaru hapa, kweli hamwezi mkakimbia.
Hata mabomu na risasi muraza kufuba mwemwe.
Hawezi. Hawezi. Hawezi.
Nilikwambia ndugu yangu, hakuna anayeweza kuizuia Injili. Kama huamini, muulize mfalme Farao kilichomkuta. Wazaliwa wake wote wa kwanza walikufa na jeshi lake lote likaishia baharini. Au kama huamini, muulize mfalme Ahabu, mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.
Injili ni uweza wa Mungu huleta wokovu kwa mataifa na makabila yote ulimwenguni. Anayezuia Injili anagombana na Mungu, hayupo aliyegombana na Mungu akashinda. Injili ni uweza wa Mungu huleta wokovu kwa mataifa na makabila yote ulimwenguni. Anayezuia Injili anagombana na Mungu, hayupo aliyegombana na Mungu akashinda.
Ah, ndugu yangu, umesababisha mpaka mimi umenileta kwenye imani hiyo. Nilikuwa muda mrefu na pinga pinga. Ah, sasa umeniweka sahihi ndugu yangu. Nimeamini Injili ya Mungu. Nilijua watu wenye miraba 7 8 inaweza kumzuia, kumbe hamna lolote ndugu yangu. Sasa niungane na nyinyi ili tuweze kwenda sambamba na ngoma hii. Mwalimu mwenzangu pamoja na wapigaji na waimbaji wote, ili tuweze kwenda sambamba na ngoma hii. Uncle Sam, tuinulie vitu baba, utuokoe. Ah, hicho ni chene.
Injili ya Yesu haizuiliki, haizuiliki.
Ngayo ngayo ngayo.
Hata shetani apinge, haizuiliki kabisa. Hata watu wakatae, haizuiliki. Hata wakubwa wakataze, haizuiliki kabisa. Injili ya Yesu haizuiliki, haizuiliki, haizuiliki. Hata shetani apinge, haizuiliki kabisa. Hata watu wakatae, haizuiliki. Hata wakubwa wakataze, haizuiliki kabisa.
Tutahubiri, tutahubiri Injili.